Kwa hivyo ayuha alikhwa alkiram, usi nafsi wa iyyakum kwamba ni muhimu sana sana Waislamu hivi sasa tufanye bidii linauda ila Qur'an, linauda ila alquran alkarim tilawatan wa hifdhan wa tajwidan wa itqanan wa tafahuman. Wa tafahuman, hapo ndipo muhimu zaidi, ufahamu, tuifahamu Qur'an kwa namna yoyote. Imeshindikana kabisa, kuna vitabu vya tafsiri, basi angalau ile tafsiri hata kama ya Kiswahili hata kama ya Kiingereza sikupite, ujue Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia nini. Yasiwe ni maneno tu ya babgha tunayosoma. Na maneno haya ambayo nayataja sasa hivi ayuha alikhwa alkiram ni muhimu hasa katika zama hizi za sasa, zama ambazo vishawishi vya kuisoma Qur'ani, vishawishi vya kuishughulikia Qur'ani na kuisikiliza Qur'ani na kuihifadhi na kuifahamu, vishawishi vimekuwa vingi zama hizi zetu za sasa. Kwa hivyo hakuna wakati ambao unahitajia Waislamu kuanza kuishughulikia Qur'ani na kurudi zaidi kwa Qur'ani kushinda hivi sasa, kwa sababu vishawishi viko vingi. Na miongoni mwa vishawishi ambavyo vimejitokeza wakati huu wetu wa sasa na karne hizi za mwisho, na maneno haya sio mageni, ni maneno ya kale, lakini kwa hivi sasa vimekuja kwa nguvu vishawishi hivyo, ni vishawishi vya anashid. Ni kishawishi kikubwa ambavyo kishawishi ambacho leo kimeingia katika mujtamai wa Kiislamu, vikawatoa watoto wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu na Waislamu kwa jumla, rijalan wa nisaan, kibaran wa sigharan, vimewatoa katika kompas ya Qur'ani tukufu. Hatari. Maneno haya wanazuoni wa kale walikuwa tayari washayatambua, wakaandika kwenye vitabu vyao, si maneno mageni. Mwanachuoni Ibn al-Jawzi ni mwanachuoni wa kale wa zamani, sizungumze mwanachuoni wa karne ya jana wala karne ya juzi, karne ya kale ilipita. Ibn al-Jawzi mtunzi wa kitabu mashuhuri kinaitwa Talbis Iblis, anaeleza katika kitabu hicho mbinu mbalimbali za Iblis anazotumia kumchezea mwanadamu, mbinu ambazo dhahiri wewe waweza kuona ni jambo la khairi, jambo zuri, ndani ni mna talbis, mna mbinu pale ndani shetani huitumia ili akamtoa Muislamu katika kompas yake ya khairi na mambo anayotakiwa kuyafanya mazuri. Anasema katika Talbis Iblis Ibn al-Jawzi, juzuu ya pili kurasa 249, walamma yaisa Iblis an yasma'a min almuta'abbidin shay'an min al-aswat al-muharramati kal'ud. Pindi Iblisi shaitan alipokata tamaa, yaisa alipokata tamaa, an yasma'a shay'an, an yasma'a min almuta'abbidin, kukata tamaa kusikia kutoka kwa waja Waislamu wanaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, alipokata tamaa kusikia kutoka kwao shay'an, kitu kidogo, min al-aswat al-muharrama, kutokamana na sauti zilizoharamishwa, mfano kal'ud, kama sauti za gita. Ud ni gita katika lugha ya Kiarabu, kama sauti za gita na vifaa vingine vyote vya ala za muziki zinaingia hapo ndani, gita nini, mapiano, vyote hizo aswat muharram. Sasa shetani Iblis alipokata tamaa kusikia sauti kama hizi za muharrama kutoka kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaomwabudu, alifanyaje Iblis? Anasema Ibn Jauzi, huyu Iblis akawaletea hawa waja nadhara ila shay'in yakunu fi ma'na, yani fi hasil ma'na. Yule shetani akaangalia kitu ambacho kitakuwa kina maana ya lile gita, fadarajahu fi dhimn al-ghina'i bighairi sawt. Kwa hivyo ndipo akaileta ile sauti, akaleta kitu ambacho akakiingiza katika, ikawa katika jumla ya vitu ambavyo vinaitwa nyimbo lakini havina Havina ud, min ghairi ud. Fadarajahu fi al-ghina'i bighairi, fi dhimn al-ghina'i bighairi ud. Iblis katika hikma anazotumia na busara yake alionayo na zile triki na mbinu anazozitumia Iblis na shetani, akawaangalia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa waja hawawezi kusikiliza mziki bwana, hawa mashallah wacha Mungu, wakisikia biti tu hao wakimbia, haram haram, biti haramu bwana. Kwa hivyo wakaangalia jambo ambalo litapeleka katika maana lile biti. Maneno ya Ibn Jauzi akasema fadarajahu fi dhimni al-ghina'i bighairi bila ud, bighairi ud, akawaletea kitu ambacho kitakuwa ni ghina pia nayo ni nyimbo, lakini bila giti, bila nini gitaa, bila ala za muziki, nyimbo vile vile. Haya, njoni mtumbuizo hapa bwana, nyimbo hizi hapa hazina gita, hazina ala za muziki, hazina kitu chochote. Haya hizi hapa. Haya ni maneno ya Ibn Jauzi, sio yangu mimi. Ibn Jauzi anasema rahimahullah ta'ala, wa inma muraduhu at-tadarruj min shay'in ila shay. Lengo lake yeye Ibilisi kufanya mambo haya ni kwamba ataka kuwapeleka hawa waja kutoka stage moja mpaka stage nyingine. Maana ajua hawezi kuwaletea nini biti moja kwa moja na mziki, awaletee pale sijui nini zaitwaje zile nyimbo za kina aina zile zinazojulikana, tarabu nini, hawezi kuwaletea direct. Mtu atoka msikitini uje umletee tarabu, atakubali? Hawezi, kwamba haramu, hawezi. Kwa hivyo akatumia mbinu nyingine, akaleta sauti, akaondoa ud, ondoa hizi ala za muziki, leta sauti tu peke yake. Atatumbuizwa matumbuizo, atatumbuizwa. Maana hiyo ndio maana makusudio fi maana al-ud, katika maana lile yale mabiti na gita na nini, makusudio yake nini? Makusudio yake kutumbuizwa, roho isikie raha, roho ipate burudani kabisa. Kila mmoja aseme mashallah, furahi. Hadha المقصود. Sasa shetani nadhara ila hadha almaana, alitazama hii maana akaleta mbinu hii. Alipoileta hii mbinu, kisha kiasa yeye asema Ibn Jauzi, wa inma muraduhu atadarruj min shay'in ila shay, maksudi yake ni ampeleke yule mja mwanadamu stage kwa stage mpaka ampeleke kule kule alipokimbia. Sio umekimbia zile biti, si wewe unakimbia yale mambo ya muziki, twende sasa, lakini stage kwa stage. Anza na kwanza hii sauti bila muziki, utumbuizwe, usikie raha kabisa. Haya, sasa uonaje nikikuongezea kidogo biti lakini za kompyuta? Kuna biti za kompyuta kwa mbali zile zinaitwa nini zile effects, zile sound effects. Una atakuwekea hakuna beat, ni hizi ni sound effect, hakuna beat akwambia. Kwa hiyo vipi bwana waharamisha bwana, hamna beat. Mbona wasema haramu? Hizi ni sound effect tu bwana. Sound effect, tamam, lete. Lete bwana, tutumbuize bwana. Mashallah. Ukishatoka hapo amekutegea kule mbele, unakwenda stage kwa stage, ndio utaona baadaye wale jana walikuwa wakisikiliza ule mziki bila ud bila nini, akawaongezea, mwishowe asikiza nini? Asikiza mziki. Amefika pale pale alipomtega shetani. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia fi surah an-Nur, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u, hakusema la tattabi'u shaytan, la tattabi'u ايش? Khutuwati shaytan. Maana shaytan ana khutuwat intelligent. Hii talbis iblis. Maneno haya wanachuoni aliyekuja baadaye kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na wengineo wakaeleza kwa nini maneno haya yakawa namna hii. Mwisho maana mwisho maneno haya Ibn Jauzi asema wal faqih fal faqihu, faqih mwenye ilmu ya fiqh, mwanachuoni aliye na ilmu kisawa sawa, man nadhara fil asbab wan nataij wa ta'ammala fil maqasid au ta'ammala al maqasid. Faqihi mwenye ilmu, mwenye fiqhi, mwenye misingi ya kielimu ambaye imejengeka kisawa sawa katika fahamu yake, huwa man nadhara ila al-asbab wan nataij, ni yule ambaye anatizama sababu na natija. Wa ta'ammala al-maqasid, maneno yake Ibn Jauzi asema na anatizama kwa uangalifu, taammul al-maqasid, makusudio. Ma hiya al-maqasid? Makusudio ya haya mambo nini? Nini makusudio min tahrimi al-ghina? Nini makusudio min tahrimi alat at-tarab wa alat al-musiqa? Ma hiya al-maqasid?
Sasa faqih ndio huyo atakayeangalia nataij, ataangalia asbab, ataangalia maqasid sharia, somo hilo kamili katika ilmu sharia. Ndio maana unakuta masala haya mazito makubwa, watu mara nyingi wana ilmu hizi, hawana ilmu sharia, hawana ilmu maqasid, hata fiqh yenyewe hawana. Anaangalia tu kwa juu, apita njia kwambia hapa madamu hakuna alata tarab, hakuna mziki, halal ya juz. Kwa mujibu wa maneno ya Ibn Jauzi, hadha laysa bifaqih. Fiqh sio hiyo fiqh. Haiendi mambo, haiendi namna hiyo. Kuna vipimo vya kielimu maalum. Masaili ya sharia yanaangaliwa katika nyanja za maqasid, kutokamana na pembe za maqasid, sio uangalie nas peke yake. Nas inasema ina tarab, haina tarab ni jaiz. Ikiwa ina alata tarab muharram, khalas kwisha. Hii sio mathematics 1 + 1 = 2. Hapana. Sheria ina maqasid ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria ina maalat ambayo yeye Ibn Jauzi ametumia neno nataij. Nataij ni ilmu almaalat, ila ayi shay'in yaul hadha al-amr. Sheria inaangalia asbab, ili jambo litazaa kitu gani na litazaa kitu gani na litazaa kitu gani. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa juzu ya pili na katika Iqtida Sirat al-Mustaqim juzu ya kwanza kurasa 482 au 83, yakulu rahimahullah ta'ala, walidha, na ndio maana anasema, ndio maana tajidu man akthara min sama'i al-qasaid, yule mwenye kukithirisha kusikiliza qasaid, qasida qasida qasida, amekithirisha. Maana qasida unazisikiza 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 mpaka inafika daraja anasema man akthara min sama'i al-qasaid bitalabi salahi qalbi, lengo lake asema mimi nasikiliza kasida jamani, nipate moyo wangu kupata salah, nipate maana kasida nzuri. Haya kasida maneno mazuri ndani, kwa hivyo tunapata mawaidha, tunapata maneno mazuri, tunapata kufaidika, tunasoma maneno fulani, bitalabi salahi qalbi, lengo ndio hilo. Asema tanqusu raghbatuhu fi sama'i alquran, mwenye kukithirisha kusikiliza kasida baada kasida baada kasida, tanqusu raghbatuhu fi sama'i alquran, raghba yake ya kusikiliza Qur'ani inakuwa hakuna tena, inapungua mpaka inakuwa takriban hamna. Akisikia Qur'ani hivi moja mbili aya tatu nne ashatafshika. Lesh taawad ala qasaid, amezoea kutumbuizwa na kasida. Bwana basi hizi imetosha, hebu wekeni ile kasida bwana, wekeni kasida bwana, tusikie raha bwana. Ndio maana anasema Sheikh al-Islam fi iqtida as-sirat al-mustaqim juzu ya kwanza kurasa 484, asema wa rubbama kariha samaa, na uende kafika mpaka daraja akawa ile Qur'ani yamtia dhiki akisikia, chukiza Qur'an. Taawad ala samaa al-qasaid wa anashid. Ndio maana ikhwan, kuna haja kubwa ya vijana wa Kiislamu wal muslimina jami'an rijalan wa nisaa an yaudu ila Qur'an. Mauidha inayolainisha moyo ni Qur'an. Mauidha yanayokupa wewe khashya na khushu' ni Qur'ani, si qasida, si anashid. Maneno ya Allah jalla jalalu, madha qala? Ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Tuweza kubadilisha aya hii tukasema ala bil anashid tatma'innu alqulub, kufr. Wezi kufr billah. Maana Allah jalla jalalu yeye mwenyewe anasema ala bi dhikrillah. Ma huwa dhikrullah? Ma huwa dhikrullah? Anashid, qasaid? La, dhikrullah tilawatu alquran, sama'u alquran, hadha huwa dhikrullah, tatma'innu alqulub. Ndio maana ulama usalafi wanasema ibhath an qalbika fi thalath mawatin, tafuta moyo wako pahala patatu. Moja katika pahala patatu ni pahala panaposoma Qur'ani. Ukikosa moyo wako pahala hapo patatu, pakiwa na pahala pa kusoma Qur'ani, fas'alillaha an yamunna alayka biqalb fa innahu la qalba lak. Muombe Mola wako akupe moyo, maana wewe huna moyo. Huna moyo. Pahala ambapo pasoma Qur'ani wewe upate khushu', upate itmiinan, huoni mawaidha, moyo wako haulainiki ati mpaka usikie qasaid na nashid. La qalba lak.
Sasa wewe kaa muombe Mola, mwambie ya Rabbi munna alayya biqalb, nipe moyo, maana huna moyo. Mmoja katika ulama, kumalizia ikhwan, maneno marefu juu ya vishawishi vya samaa alquran, vishawishi vya samaa alquran. Kumalizia kabisa ayu alikhwa alkiram, na mtaniwia radhi, labda nitaongeza dakika 5, lakini kwa sababu ya faida. Mmoja katika wanazuoni, na mwanachuoni huyu nimemchagua maksudi, maana yeye ni katika wanazuoni wa at-tariqa sufia, wanachuoni wa kisufi, tena alimefika daraja kubwa kabisa ya daraja za kuwa wasufi, mpaka ameitwa Sheikhul Mashayikh, ni katika wanazuoni wa Libya, lakini ni wakale, si wa jana wala juzi, mwanachuoni wa karne ya 8 kuingia 9. Ismuhu Sheikh Ahmad Zarruq, Sheikh Ahmad Zarruq rahmatullahi ta'ala alayhi, mwanachuoni mkubwa, Sheikhul Mashayikh min ulama as-sufia. Lakini huyo mwanachuoni huyo sufi, usufi wake tofauti na masufi wengine ambao inharafu anil haq, inharafu anit tariqa, wakaingia katika bid'a, wakaingia katika khurafat, wakaingia katika mambo ma anzala Allahu biha min sultan. Huyo sheikh la, hadha sheikh sufi, lakinahu sufiyatu ma akhrajathu anil haq, bali amesimama kupigania haq bimujib alkitab wa sunnati almustafa sallallahu alaihi wasallam. Kana min ulama alhadith, min ulama alsharia, min ulama alusul, min ulama as-sunnah. Mwanachuoni mashhur Libya, Sheikh Ahmad Zarruq rahmatullahi ta'ala. Ametunga vitabu, miongoni mwa vitabu vyake Mukhtasar an-Nasihatu al-Kafiya, Mukhtasaru an-Nasihatu al-Kafiya. Katika kitabu hichi nitatoa sentence yake moja tu, asema wasawabu fi hadha zaman, na jambo ambalo ni la usawa zaidi katika zama hizi zetu za sasa. Zama zetu za sasa ni zama zake yeye, ambayo ni karne ya 9. Sisi tuko karne ya 14, 15 ya Hijria, yeye karne ya 9. Asema fi hadha zaman, ambayo ni karne ya 9. Asema wasawabu fi hadha zaman ni tarku as-sama', ni kuachana na samaa. Samaa nini? Samaa ndio katika lugha ya nini wa Sofia ni samaa, ndio anashid kwa lugha nyingine, kwa tamko lingine. Wao wanatumia neno as-samaa. Samaa maana yake sautun fiha hikma, sauti ambayo ndani yake kuna maneno ya hikma, yakhda'u laha alqalb wa yalinu laha aljild, ndio taarifu yake. Ni sauti iliyo na hikma ndani yake, maneno mazuri, si maneno machafu, maneno mazuri. Ya yakhda'u laha alqalb, moyo unalainika kwa sauti ile, wa yalinu laha aljild, na ngozi inasisimka inaposikia ile maneno. Hello, inaleta nini hiyo? Hisia. Asema asawab fi hadha zaman ni kuachana na samaa. Limadha? Atoa sababu. Asema idh ahluhu, kwa sababu watu walioshikamana na samaa hiyo zama zake yeye, sio zama zetu. Lao angelikuwa hai huyu mwanachuoni leo akaona samaa ilipofika leo na nashidi zilipofika, sijui angesemaje. Asema idh ahluhu, maana watu wanaoshughulika na hiyo samaa katika zama zake, ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan, wameifanya dini kwamba ni mchezo na mambo ya upuzi katika zama zake. Hicho ni kitabu cha Mukhtasaru An-Nasihatul Kafiya. Kitabu chake kingine kinaitwa Ghayatul Murid As-Sadiq. Hapo ndipo tutakaposoma maneno yake kidogo marefu. Katika kitabu hiki cha Ghayatul Murid As-Sadiq kurasa 208 asema rahmatullahi ta'ala alayhi, huyu mwanachuoni asema hivi, ama niyafupishe sababu ya wakati ikhwan. Asema kuhusu bado yuko katika samaa ambayo ni anashid. Asema kwamba hii asamaa yambaghi, inaitakiwa liman istabra lidinihi wa irdhihi, kwa yoyote ambaye anataka kuchunga dini yake na anataka kuichunga heshima yake, yataayanu at-tabarru'u minha, yataayanu alayhi at-tabarru'u minha, ni wajibu inampasa juu yake kujiepusha nayo hii samaa.
Nyuma kule nimeacha maneno sababu ya wakati, lakini kule nyuma anasema kwamba hapana shaka au inadhihiri kwamba samaa hii ambayo ni anashid leo ni miongoni mwa mambo ambayo mina shuba fi din, katika mambo ya shuba fi din. Nayo ni kweli kiasi fulani, sababu leo unakuta huyo fulani anakuambia yajuzu, mwingine anakuambia la yajuz, mwingine yule ambaye anayesikiliza na anayetumbuizwa na zile anakuambia mimi nasikia shekhe fulani asema yafaa, mwingine anasema fulani la yajuz. Kwa hivyo itaingia katika ile shuba fi din. Hadithi ya Nu'man bin Thabit tunajua fi al-Bukhari, al-halalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Yule atakayepukana na mambo hayo ya shubha atakuwa ameichunga, ameihifadhi dini yake na amehifadhi heshima yake. Ndio haya anayozungumza sasa huyu mwanachuoni. Asema kwa kuwa haya ni mambo katika mambo ya shubha hivi sasa fi din, inampasa muislamu yata'ayyan atabarru minha, kaa mbali nayo. Tuko pamoja? Haya. Kisha mbele pale akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, nitaupeleka haraka haraka sababu ya wakati mwingine anayarusha maneno yake. Mbele anasema waqad sannafa an-nasu fihi ithbatan wa nafyan au thubutan au nafyan wa thubutan, na watu wamekwisha kuandika na kutunga na kuzungumza katika masala ya samaa, yani anashid, thubutan au nafyan wa thubutan. Wengine wasema haifai, wengine wanasema inafaa. Lakini yeye anaeleza kwa msimamo wake kwamba haya masala ni masala ya shubha fi din, yata'ayyan 'ala almuslim at-tabarru'u minha hatta madha yastabra li dinihi wa 'irdi, ili upate kuchunga dini na upate kuchunga ardhi. Kisha anasema hivi, hapa ndipo sikizeni kwa makini ikhwan. Anasema walam yakhtalifu fi fasadi as-sama' idha iqtarana bihi umurun fasida, na wala wanazuoni hawajakhtalifiana, wamekhtalifiana katika masaili fulani, wengine wasema nafyan na thubutan, lakini yeye msimamo ni kwamba yambaghi muislamu akishakuta masala kama haya katika dini ufanyeje? Mtume amekwambia uepukane nayo hata yani tahfadha dinak wa tahfadha irdak, unahifadhi dini unahifadhi heshima. Kisha mbele asema walam yakhtalifu, wanazuoni hawakukhtalifiana fi fasadi as-sama', katika ufisadi wa nashid, katika ubaya na ufisadi wa anashid, idha iqtaranat bihi umurun fasida, haya masala ya nashidi yanaposhikana na mambo ambayo hayafai. Sasa yeye apiga mfano, asema hivi kahudhuri an-nisa, kama kuweko katika anashidi wanawake, wa isma'uhunna aswatuhum, na kuwasikilizisha wale wanawake sauti za wanaume, mabarabaro na wanaume wanawatumbuiza wale wanawake, wa hudhuri al-alat, na kuweko ala za muziki, wa hudhuri shubban al-hisan, na kuweko katika pahala pa nashidi, pahala pa samaa, kuweko na vijana vibarobaro vidogo vidogo wazuri wazuri. Yote hiyo asema lam yakhtalifu wanazuoni fi fasadi as-samaa, kwamba samaa katika hali hii yote ni fasid, la yajuz. Tuko pamoja ikhwan? Limadha? Asema li'annahu yuharriku alqulub, maana yote haya yanaleta nini? Haraka katika moyo. Moyo unafanya taharruk bila shaka. Wewe unaje mwanamume ameingia pahala, yani fi nisa jalisat yusmi'uhum sawtahu, yani wa huwa yataghanna binashid, kuna nashidi pale anawatumbuiza kwa nyimbo, anawaimbia pale vizuri kabisa bila ala muziki, anawatumbuiza kabisa. Yuharrik alqulub wala ma yuharrik? Yuharrik alqulub la shaka. Na yeye mwenyewe pengine akiwa ni vijana wadogo wadogo, shubban hisan kama qal, ni vijana wadogo, yuharrik alqulub. Asema rahimahullah ta'ala, wal ghalibu ala alqulub shar, na ghalibu ya mioyo mara nyingi inatawaliwa na shari. Shari ni mara moja ni wepesi shari kuingia katika moyo, ikaanza kutawala ile shari katika moyo wa Muislamu. Ndio maana mambo haya yakawa hayafai. Ongezea na yale maneno ya nyuma ya Ibn al-Jawzi kwamba hivi sasa imekuwa fi maana al-ud, fi maana al-ghina. Kwa nini Nashid imekuwa fi maana al-ghina kwa sababu nashid ya ikhwani fi al-kiram, nashid inafuata mwenendo ule ule wa ghina al-muharram. Wewe tazama mwenyewe utajionea. Nashid hizi ambazo zaitwa nashid islamia zinatengenezwa leo zinakuwa kama zile nyimbo za muharram. Maana nyimbo muharram zinakuja kama movie. Kuna filamu pale kabisa, mtu afanya hivi alafu yuenda hivi, ni movie kabisa, tamthilia inafanyika pale. Vile vile yani taqlid wa tamathul wa tashabuh bi al-ghina al-muharram. Yoyote mwanachuoni aliyesoma usul anafahamu katika ilmu al-usul kuna kitu kinaitwa qiyasu shabah. Na qiyasu shabah ni kiasi ya kitu chochote ambacho kimefanana na mwenziwe kinapewa hukumu yake. Wewe ukachukua ghina ukaondoa alat tarab, lakini ile ghina inafuata ule ule mwenendo, ile ile mfumo, namna ile ile ghina inavyofanywa, production inavyotolewa, mavazi yanavyovaliwa, watu wanavyosimama, unavyotumbuiza watu, kisha yabqa hadha nashid islami laysa bighina. Kif? Tayeb, tunasoma maneno ya wanazuoni ikhwani. Tunawasomea maneno ya wanazuoni hawa wetu wa sheria wanaojulikana. Anamalizia huyu mwanachuoni Ahmad Zarruq rahimahullah ta'ala, kumalizia kabisa ayu alikhwa, mtanuia radhi nimechukua madakika. Anasema walidhalika qala sahibu al-amr al-muhkam. Ana quote huyu mwanachuoni sasa kutoka kwa mwanachuoni mwingine kabla yake, ametunga kitabu kinaitwa al-amr al-muhkam. Huyu mwanachuoni anasema katika hiki kitabu kwamba wajawazu al-samaa mimma la yaquluhu muslim. Wakati katika wakati ule wao namna vile samaa na nashidi vile ilivyoingia, yale mambo yalivyoharibika na mambo ya fasadi yalivyoingia, yameingia mambo ya wanawake kwamba mwanamume husimama akawatumbuiza wanawake, na pengine wanawake wale wamekaa bighairi hijab shar'i, hawakujistiri vizuri, na kama wamejistiri pengine ni hivi, kisha fi kamili jamalihinna, wametoka wanawake kwa mapambo yao yote kamili full, alafu wewe umesimama pale unawaimbia wakadha wakadha, kama anavyotaja mwanachuoni huyu katika kitabu cha Ghayatul Murid As-Sadiq, vile vile alivyoeleza. Anasema kauli ya kusema kwamba nashidi inafaa katika hali hizi, la yaquluhu muslim, hakuna muislamu anayesema maneno haya. Kisha anasema wala yu'taddu, wala haitukuliwi, wala yu'taddu biqawli shaykhin, haitukuliwi kauli ya shekhe yoyote, yaqulu bisama, ambaye anayesema kwamba samaa na nashidi inafaa, wala yu'malu bihi, na kauli ya shekhe huyo namna hiyo pia haifanyiwi kazi. Maneno haya katika kitabu cha Ghayatul Murid as-Sadiq juzuu kurasa 280. Na huyu ni mwanachuoni wa karne ya 9. Sasa ewe mwanachuoni Ahmad, lao wewe ungelikuwa uko hai leo ukaona nashidi zetu, ungetuandika maneno gani katika kitabu chako? Wallahu musta'an. Kwa hivyo ikhwani fillah, tunahusiana pamoja, usi nafsi wa iyyakum an nauda ila kitabillah. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu asema tukitafuta iz kutokamana na jambo lisilokuwa la Uislamu, jambo lisilokuwa na Qur'an, hadha iz adhallana Allah, tunarudi katika dhilla ile tuliyokuwa nayo katika jahilia. Kwa hivyo nahnu qaumun a'azana Allah bilQur'an, nahnu qaumun a'azana Allah bisunnah, falnatamassak bikitabillahi azza wa jalla walnatamassak bisunnah. Maana leo mambo haya ikhwani yamekuwa yamevama sana watu, yameingia sana mpaka tumefika daraja ikhwani hizi nashidi. Maana leo katika mambo, katika zile hoja watu wanazotetea kutetea nashidi husema hivi, masahaba walileta nashidi. Jambo la kwanza, hadhi ibara khati'a, haya maneno ni khata. Al-asahaba ma atau bin nashid al-ma'ruf al-yawm, ile nashidi waliosoma sahaba sio nashidi leo tunaoimba sisi, taghani na taghannuj, kulainisha sauti, wanaume wanalisha sauti mpaka zinakuwa zinatoka katika maadili ya sauti za waume. Laysa hadha ma taghanna sahaba hakadha. Walipokuwa wanachimba ninio kisima twaje msingi wa Uhud Madina, naam walileta abiyat, lakini laysa ala sabili an-nashid, atau biha ala sabili al-huda. Na huda ingia katika kamusi za Kiarabu, angalia ma huwa al-huda. Huda huwa huda al-a'rab, wale Waarabu mabedui walikuwa na sauti ya huda.
Ambao walikuwa wanaitumia sana fi riayati al-ibil, katika kuwachunga wale ngamia. Wanatoa zile sauti za kiume ili umwambie yule ngamia twende. Ngamia nenda kumwambia, atakwenda ngamia, atakupiga lambali mguu namna uanguke lambali. Takwa kwanza yule ngamia atakuangalia mwanamume gani huyo? Ha rajul hadha wala imra'a, akupiga lambali teki. Ma anshadu sahaba, atau bil huda, huda الصحابه يا اخوان, walikuwa wanasema sauti huda معروف. نقرا السنه، نقرا حياه الصحابه، ما في مكان اتي صحابه انشدوا، ما في. هذا كلام فاسد وتقول على صحابه، تقول على الصحابه رضي الله عنهم. نعم يا اخوان. Kwa hivyo hatari, mambo haya yamekuwa hatari ikhwan. Mpaka leo nashidi imekuwa fani kamili, mpaka kuna kuwa mtu ana specialize katika mambo haya. Badala waislamu leo tufanye hima na bidii tu specialize katika Qur'ani, tuwe qura al-Qur'an kama kan as-sahaba qura al-Qur'an. Uliwahi kusikia sahaba yeye anaitwa al-munshid fulan, al-munshid fulan, al-munshid fulan, au katika tabi'ina al-munshid fulan, al-munshid Sa'id ibn al-Musayyab? Ma fi, kalla wallah abada. Wa hadha huwa al-huda alladhi a'azzahum Allah biha, na huu ndio uongofu ambao Allah azza wa jalla aliwainua nao. Tukitoka katika barabara hiyo ikhwani, nadhil. Fahadhi nasiha ikhwani li wa lakum, nasiha hii ni kwangu mimi na kwa kila muislamu, an nauda ila kitabillah. Na wale waislamu ambao wamezama katika mambo haya, wanaona kama mambo haya huwa alhaq, nad'uuhum ila kitabillah, tunawalingania kurudi katika kitabu cha Allah jalla jalaluhu wa sunnati al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na washikamane na maneno ya wanazuoni al-mu'tamadin, washike maneno ya wanazuoni al-mu'tamadin al-mawthuqina fi ilmihi, maneno ya wanazuoni wanaotegemewa katika maneno yao. Wasishike maneno ya hao ambao wametaja mwanachuoni, mashaikh ambao la yu'tadu bi aqwalihim wala yu'malu bi aqwalihim. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا.
حي على الفلاح.